Mimi sichokangi kuongea, naongea hadi nitoke. Bwana anauliza, kwani wewe unafanya kazi saa ngapi? Kwani wewe ndio unanilisha, nafanya kazi saa ngapi? Oi. Ukiniangalia wewe unaona kama mtu ambaye analala njaa. Ukiniona. Acha niache hiyo, imeenda, imeisha. We Malaika, I want to help you, my good friend. I like your courage and I like how you are pushing your life. You don't depend on anybody. You depend on your work. I like that. Yeah, mimi nimependa hiyo. I don't want to give you too much advice because wale wanga wanapeanga advice mingi. Kila siku wanapea mtu advice, ni huyu ni maskini. Mwenye wananga pesa ni amependa kupea watu advice. So I don't want to be just kind of person. But I want to tell you the fact. Mimi nimependa the way you represent yourself. Unajua hata kama hujaenda shule, but the way you put on your clothes, the way you maintain your mwili, mtu anaweza jua umeenda shule. I know between you and Kizungu, between you and English, mko hivi. Kuna kagap hapa kubwa sana. Kuna gap kubwa sana. You cannot communicate with wazungu properly. And I like, na mimi pia nitakuja kwa hiyo nini hapo kwa dental care, hiyo hospitali, hiyo clinic inaitwa dental care. Nitakuja huko. Nataka niweke meno za gold. Nikifanya hivi wasichana wote wanakuja kuona. Nikifanya hivi moja hivi wasungu wote na ma Chinese, ma Japanese wananizungusha hivi. Na manoti, manoti, madola, madola, rap madola, yani dola zinakuja tu kwangu wakifanya meno yangu hivyo. Yeah. Yes. So mimi nimependa sana venye umejiamini, by the way. Unajua kupata mwanamke ambaye amejiamini. Kupata mwanamke ambaye amejiamini ni ngumu sana. Yeah. Kupata mwanamke ambaye amejiamini ni nzuri sana. Ni vizuri sana. Si kutegemea mtu. Keep it on. Number 3. Watu walianza, unajua Senior Dave's fans, they really know how to judge things before even they watch. They really know, they are good at that, but that's human being. Human being ako juu. So ukiona mtu anaandika message before watching, writing stupid messages, ujue ameumbwa hivyo, ameumbwa hivyo na atakufa hivyo hivyo. Mimi tangu Raila kufe, nimeamini kila mtu atakufa, na unibembelee na sikubembelezi na I don't care. Mtu anajua watu wanakufa. Tangu Raila kufe, najua kumbe kuna kifo na watu, kila mtu anakufa. Mwana msichana, mwanaume, not all ladies are after you handsome. Vile vile nasema most of these our ladies we have, wengine wako na wamefuga baboon na magorila kwa nyumba. Usione msichana anatembea hapo, hujui kitu gani ako nayo kwa nyumba yake. So being you are handsome or you are beautiful, that's none of our business and that's none of people's business. Hiyo ni yako na wazazi wako. Ujue kila mwanamke ako na chaguo lake na mtu ambaye anataka. Watu wamefuga magorila kwa nyumba na hujui. Watu wamefuga wa monkey. Ukiona tu this human being. That's what on my topic. Oh, Malaika, if you want to know Kizungu, najua hujasoma. Mimi unasema and I like the way you are open. Unasema hujasoma. Umesema ulifika class 2 grade drop out third term. Hiyo bado inamaanisha bado uko class 2. So just try to read books. You read books, you read, you read and you read. Utajua tu Kizungu, mami. Soma magazine, read books, read different books. Hata kama hujui, hujaenda shule wewe, office yako inafaa kuwa tu na mabooks, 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 mabooks unasoma. Unaona? Hiyo itakuwa vizuri. Najua watu walianza kujudge vibaya. Oh, Malaika amepata mzungu. Hey, good move, mami. Good move, mami. Good move, mami. I like you, mami. Yaani walikuwa na comment hivyo wakidhani umeoleka na mzungu. Wale wako na wivu, wako na uvivu ya kazi, macho yao walianza kutema mate. Na napata mzungu na sasa hivi mtapata hata ma calls, wana call Malaika Norway. Nipate huyo wa huku, nipate huyo mzungu, nipate huyo muhindi, nipate Mjerumani, nipate hiyo ma Dubai guy. Hey, my friend Malaika, Mimi naweza kupigia tu simu kitu moja tu, nataka tu nikuje kwa hiyo nini, kwa hiyo OC, kwa hiyo clinic. Nataka hii uso yangu ufanyie massage hadi kuwe red, ikuwe red, ikuwe red. That's what I did. Otherwise, my good fans, I like the way Malaika mind her own business about after divorcing with the, not even divorcing, baada ya kuachana na Fred, though hamkuwa mna date, mlikuwa mnaonjana. Kuna kuonjana na kuna kudate. So keep it, keep it, good job. Let's meet tomorrow for other issues. Bye bye. But don't, Bravo must die.